Kwanza kabisa mimi ndio naitwa Mose Baba. Nataka nichukue fursa ya kipekee nizungumzie na nimwambie mbunge wangu, a very frustrated MP and Mary anatakana zungumziwa na wale watu ambao karibu na yeye, because for the past 2-3 days nimeona mbunge wetu Mary Emase ako kwa depression, kwa sababu nakumbuka, unajua Waswahili wanasema mkuki kwa nguruwe ni tamu, lakini kwa binadamu ni chungu. Ile wakati sisi, mimi huyu wakanishika hapa tukiandamana mambo na finance bill, Mary Emase anapiga makofi hapo kwa bunge anasema yes. Ile wakati yenye walikuja akang'oa Gachagua kaa hapa akasema yes. Ile wakati nimekuwa abducted hapa nikatupwa mpaka kule Kapenguria alikuwa tu yes. Sasa saa hii Mary Emase ametolewa kwa budget, ndio macho imefunguka. Ndio sasa saa hii anaweza jua kuna Busia, kuna Teso, kuna kitu inaitwa community. My friend, we don't want to sympathize with Mary Emase because sympathizing with her, wacha niwaambie watu wenye hawajui. Mary Emase amekuwa kwa budget miaka 8 sasa saa hii. Ile term yake ya 2013 to 2020 to 2017 alikuwa kwa budget. Juzi tena amewekwa kwa budget kama sa vice chair. Na ukiangalia Teso South na Busia yote, mbunge ambaye anatoka hiyo sehemu ya Busia yote na Teso South, hakuna kitu chochote chenye unaweza sema leo hii ati hii ni ya Mary Emase, leo hii ndio mradi Mary Emase ameleta. Leo hii Ndindi Nyoro ametolewa kama chairman ya budget, lakini ukienda kwa Ndindi Nyoro unaweza hesabua miradi flagship projects zenye Ndindi Nyoro amefanya huko. Watoto huko wanasoma almost bure, 1000 per month, per term is like kusoma bure. Ukiangalia madarasa, magorofa yenye Ndindi Nyoro amejenga, kila secondary school yenye iko Kiharu yote ni magorofa. Juzi Ndindi Nyoro aliweka kwa constituency yake peke yake 113 billion ya tarmacking of roads. Leo hii Mary Emase ametolewa, anataka sasa tukuje tusympathize na yeye. We are not. Mary Emase tunakwambia tutakucheka mpaka kifo. Kwanza ni demotion number 1. Iko demotion na kutuma 2027 nyumbani saa 12. So kwa hivyo nataka tuambie Mary Emase hivi na wananchi wa Busia na wananchi wa Teso South, tusiingie kwa trap ya Mary Emase, kwa sababu Mary Emase kitu yenye analia si analia ati sisi, analia pesa yenye alikuwa ameweka kwa budget. Mimi nimekuwa MCA. Ukipata mbunge yote ama MCA yote kwa budget, kuna mahali pia wanafichanga pesa. Sasa Mary Emase frustration yake yenye analia, si analia akipata kichaka anatoa press statement, akipata choo karibu anatoa press statement, akipata kamsitu tu kidogo, hata akipata kashimo ya chungu chungu anaingia na anatoa statement. Frustration ya Mary ndio hii number 1. Kwa nini Mary Emase analia? Ya kwanza, Mary Emase alikuwa ameficha pesa ya kumaliza mradi yake yenye iko Mumias, kujenga hospitali, anajenga hospitali hapo ya level 4 ya 150 million. 2, Mary Emase anajenga Mumias boma lake ya 100 million. Number 3, Mary Emase anajenga hoteli kule Syokimau ya 200 million. Number 4, Mary Emase anajenga boma pale Syokimau ya 120,000 million, 120 million. Sasa ya mwisho watu yangu, hii zingine sitaki kusema hii dogo dogo hii ya milioni kidogo kidogo hii, naongelea tu 100 million and above. Sasa ya mwisho amenunua shamba, amedeposit shamba kule Molo 54 acres of land. Sasa ameweka deposit na hajamaliza kulipa, amedeposit tu 50 million peke yake na hajamaliza kufanya magani kulipa hiyo shamba. Sasa mahali pa frustration ya Mary inatokea ndio hapo. Sasa Mary ameona ametolewa kwa budget, wametegua kila kitu ambacho ni chake. Sasa therefore hakuna tena mahali pa Mary anafanya magani, ataenda kuona mahali pa alikuwa ameficha. Wakati wabunge wengine wenye wako kwa budget wanaleta maendeleo katika sehemu zao, yeye anatoa budget anajiwekea katika miradi zake za kibinafsi. Sasa hivi wakati anatolewa anaanza kulia. Mary Emase, kwani tangu wewe ukue kwa budget na usitukumbushe vitu mingi, na leo hii nataka niambie ye pure truth. Sidai leo hii angekuwa PS, Sidai angekuwa leo PS. Mtu mwenye alipiga nyundo kabisa kwa Sidai asipokutokuwa PS alikuwa Mary Emase. Juzi wakati wametoa Ababu Namwamba hapa, Nani alisikia yako Mary Emaase akizungumza popote? Hata akisema anything popote ati leo wametoa mtoto wetu wa nini? Na alisemea wapi? Hakutaja hata kitu moja, alikuwa anacheka. Juzi wakati ya kung'oa akina Gachagua, yeye ndiye anapiga yes mpaka sauti inafika mpaka mbinguni, ati watu ya Teso wanatumanga yeye kupiga yes kwa bunge. Akacheka. Leo hii Mary Emaase anatolewa tu hivi, anatokea sijui wapi. Na mimi nataka niambie mbunge yangu kama iko kitu anakunywa apunguze kidogo, naona anakunywa in excess. Na wale marafiki wenye wako karibu na yeye hapo, tafadhali waambie Mary Emaase kwamba ni kubaya. Ya mwisho, Mary Emaase, huwezi kuja kusema ati broad base is nonsense, my friend, kwa sababu ati wewe ni casualty. Wakati watu wengine ni casualty unapiga makofi, but wakati mwingine yenye sio, wakati yenye ni wewe unakuja kutuambia, wewe unataka kuniambia ati rais mwenye amekusaidia Mary Emaase, kama kuna mtu mwenye amekusaidia hii kura yote kuanzia kwa URP 2013 ni huyo mwenye anaitwa William Samoei Ruto ambaye ni president wa nchi yetu ya Kenya, ndiye amekusaidia. Leo hii then you call the decision of the president of your boss na unasema ati nonsense. Mary Emaase, usiyaitoboa siku yeyote ile meza, ile sahani yenye umekulia, hata kama ni mbaya namna gani, meza kama shubiri, meza kama shubiri. Na wewe Mary Emaase, unajua sisi tulikuwa tunafikiria venye huyu mama alichaguliwa kwa budget alileta vitu mingi hapa, lakini tumetoka mokafu na hatuwezi sympathize na yeye. Na mimi nataka nimwambie hiyo kelele kelele mingi mingi hiyo yenye anazunguka kila mahali kutoa press, utatoa press pakuchoke, that's none of our business. We shall not sympathize with you at all. We mwenyewe pambana na hali yako polepole, we nasi majeraha yako. Na hii kwanza ni mwanzo tu, demotion hii umepelekwa education. Leo 2027 inakuja, Mary Emaase, tutakupepeta left, right, center. Mimi ni Mkatoliki, iko wimbo moja ya Katoliki nasema, e mama wetu Maria, kuja utulinde na utuweke mahali pazuri. Lakini sasa wetu mama yetu Maria huyu alitusahau, akatuacha, akakwenda. Ndio tumemwambia 2027 Mary Emaase, hatutakurudisha tena. Ni PO Box Mumias, mahali panajenga boma, tunajenga hospitali zako na ufanye kazi yako huko. Asanteni sana.